Ya maamuzi huchukua hatua. Hebu niulie ni fulani, anazingua, anasumbua, anauliwa mtu kwa sababu ya kulinda msimamo wake. Moyo unapigwa muhuri wa upotovu, masikio yanapigwa muhuri wa upotovu, kwa sababu moyo hauzingatii haki na masikio anayo lakini hayasikilizi haki. Wajaala ala basarihi ghishawatan, na Allah hujalia kwenye macho ya mtu huyu kama kuna pazia, kama haoni vile anavyovitaka, anaona vizuri tu, lakini haki haioni. Kwa hiyo masikio anayo hayasikii haki, macho anayo hayaoni haki, moyo anao hauzingatii haki. Msomi tena, lakini anaenda msobe msobe. Allah kamalizia aya kwa kusema faman yahdihi min ba'dillahi, mtu kama huyu mwongozo wa Allah wa kumpeleka pema upo, kesha ukataa. Sasa baada ya kuukataa mwongozo wa Allah, mtu kama huyu ataongozwa na nani? Mwongozo upi utamfaa kama Mola wake aliyeumba kashindwa kumwongoza? Bimaana kiumbe mwenyewe mwenye kuongozwa hakuutaka, hakuuthamini mwongozo wa Mola wake. Kiumbe huyu ataongozwa na nani? Atafanikiwaje? Tunakokwenda tunaenda kuonana na Mola Muumba, na yeye ndo mlipaji, anawalipa wale waliomtumikia. Huyu keshamkataa Mola wake, hakutaka kuamiliana naye, ataongokaje huyu? Ataongozwa na nani? Atafanikiwa vipi? Afala tadhakkarun. Sasa nyinyi waumini, kama mna akili timamu, hamzingatii haya hoja hizi, hamzingatii, hamna akili. Kwa hiyo ni tahadhari kwa waumini kwamba katika ardhi hii kuna watu Allah akawakirimu elimu, wasomi, lakini pia huwa wanaingia kwenye mazingira Allah akawaacha wakapotea pamoja na elimu zao. Kasoma lakini hanufaiki na elimu alionayo. Kwa hiyo wapo watu kama hawa duniani na wanafanya kazi zao, hawakukaa bure, wanafanya, ni wabunifu wazuri tu, wanafanya mambo mbalimbali ya ajabu ajabu. Kwa hiyo waumini wametahadharishwa kwamba katika ardhi kuna watu wa aina hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min al-ahbari waruhbani, hakika ya wengi, walio wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi na walio wengi katika wanawachuoni wa Kikristo. Kathiran imezungumzwa, sio wote, wako wachache walionyoka. Walio wengi la yakuluna amwala nasi bilbatil, wallahi wanakula mali za watu kwa dhulma. Wayasudduna an sabilillahi, na njia ya Allah ipo ile ile iliyozungumzwa na Musa kwenye Taurati, kazungumza hiyo hiyo Isa kwenye Injili, kahubiri hiyo hiyo Daudi kwenye Zaburi. Mungu ndo huyo huyo mmoja aliyewatuma mitume wote hawa, na lengo la kutumwa kwao ni moja. Kwa hiyo dini anayoitaka Allah viumbe wake waende nayo ni moja tu, lakini kuna watu hao wasomi wametengeneza divergence, njia panda. Wanafika pahala watu wanagawiwa, wengine wanakwenda huku, wengine wanakwenda huku. Sasa wanaokusudia kwenda kwenye njia ya sawa, kuna wataalamu ndo hawa wasomi wanawazuia wasende kwenye njia ya sawa. Jengine katika aya linasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, na wale watu ambao huwa wanarimbikiza mali za dhahabu na fedha. Currency za zamani zilikuwa zinataalaki na thamani ya vitu kama hivi, dinari na dirham, shakuwa ni za dhahabu na fedha. Kwa hiyo mtu anarimbikiza mali nyumbani au sehemu mbalimbali za kurimbikiza mali kama hizo, benki, wapi wapi.
Dunia ya sasa kila tukienda watu wanaboresha zaidi, wananogesha mambo, lakini analimbikiza mtu mahala anapolimbikiza mali zake. Yani yajmauna al-amwala, wanajikusanyia mimali tu, wayadakhiruna tharawati, halafu wanakuza uchumi wao. Tajiri namba moja duniani ni fulani, tajiri namba mbili fulani. Kwa hiyo analinda hiyo status yake, nafasi yake isije ikashuka. Anataka alinde nafasi yake isije ikashuka. Anatengeneza njia ziwe ndizo ziwe sizo, aongeze pato lake, apande chati zaidi, na kwa maana hiyo huwa bakhili kuitumia kwenye njia za kheri, na anakuwa hachagui katika kuikuza mali yake, kuiendeleza, kuiongeza. Anaongeza kwa njia za halali au za haramu, lengo lake ikue. Kwa hiyo vyovyote vile atakavyojipatia pato lake, yeye hajali, anachotaka mali yake, pato lake liongezeke. Yajmauna al-amwala, wanajikusanyia mamali, wayadakhiruna tharawati, na wanarimbikiza uchumi. Anataka tu atengeneze jina kwamba ni mtu mwenye nafasi. Thumma, keshapata, kesharimbikiza hiyo mali, la yunfiqunaha fi sabilillah, Allah ndo kampa na kamuelekeza vya kutumia, lakini huwa anakataa kuitumia mali yake kwenye njia za Allah. La yunfiqunaha, kalimbikiza mali nyingi tu, lakini haitumii fi sabilillahi, kwenye dini ya Allah. Upande huu anakuwa mgumu sana kwenye dini, atumie ili apate thawabu, hataki. Kasoma, anajua kila kitu, lakini kwa sababu moyo ndo ushafungwa, masikio yamepigwa mapazia, macho yana mapazia, mnawekwa mihuri kwamba huyu ni mkosefu. Hasomi positively, viungo vyake vinasoma mambo negatively. Maamuzi anayotoa, anatoa maamuzi sio. Kwa hiyo pale kwenye kheri, yeye viungo vyake vinamwambia hiyo shari, hataki kwenda huko. Na kwenye shari anaambiwa hapa ndo penyewe, anaenda kwenye shari. Msomi lakini anafanya mambo porogo mvyogo. La yuadduna zakataha, wanazo mali zimefikia kiwango nisab na zinapitiwa na miaka na miaka na miaka, hawatoi hata zaka, na wao ni wanawachuoni, wasomi wa dini. Kwa hiyo yeye mwenyewe mwenye uwezo mkubwa anaweza akasema sijafikia mimi uwezo wa kutoa, hatoi. La yuadduna zakataha, mali nyingi wanayo lakini hawaitolei zaka. Wala yubdhiluna minha fi wujuhi alkhairi, wala hawatoi chochote kwenye mali zao kuzitumia kwenye njia mbalimbali za kheri. Yake yeye hatoi. Atakuwa ni mwerevu kuwahamasisha wengine, kuwaamrisha wengine, kuwafokea wengine watoe, lakini yeye hatoi. Qala Ibn Umara, sahaba huyu Abdullah ibn Umara amesema, alkanzu, kuna neno limetumika kwenye aya, yaknizuna dhahaba walfidda, yaknizuna, walladhina yaknizuna, asa masdar ni alkanzu. Asa anaitafsiri Ibn Umar hiyo neno alkanzu. Alkanzu ma lam tuaddi zakatahu, lam tuadda zakatahu. Alkanzu ni mali iliyorimbikizwa halafu haijatakaswa kwa kutolewa zaka yake. Ibn Umar ndo katafsiri hivyo. Wama uddiyat zakatahu, haikutolewa zaka yake.
Wama udiyat zakatahu, na mali ambayo imeshatolewa zaka, falaisa bikanzin, hiyo haiitwi kanzu. Kanzu ni hazina inayolimbikizwa, inatononoshwa, inakuzwa kila siku, haitolewi haki humo ndani yake ya Waislamu masikini, mafakiri, au kwenye njia za kheri zilizoainishwa wapi inatolewa zaka. Kwa hiyo ikilimbikizwa bila ya uhalali ndo inakuwa kanzu, lakini itakapotolewa haki yake haiwi kanzu. Mali iliyotolewa zaka, zaka yenyewe maana yake ni utakasifu, ndo imeshatakaswa ikitolewa zaka, ni halali yake mtu, Allah yuko radhi nayo, anailea, anailinda na ataikuza kwa baraka zake, kwa sababu imetendewa haki. Lakini mali inayolimbikizwa haijatolewa zaka, hii inakuwa ndo inaitwa kanzun. Allah ana hasira nayo, haipendi na hampendi mwenye mali hiyo, kwa sababu Allah kawasifu watu wema kama ilivyo katika suratu Adhariyat, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Watu wema katika shughuli zao za kiuchumi wanajua kwenye mali zao munaingizwa fungu maalum, haki maalum ya masikini wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo wewe unakuwa ni dhalimu mkubwa unapolimbikiza mali halafu hutoi zaka, kwa sababu kwenye hiyo mali mmeingia haki za wanyonge, wewe umeikalia hiyo haki ya wanyonge, huitoi ikafika kwa wenyewe. Wewe unafurahia watu kufa njaa, kushindwa na mavazi ukawacheka, hawana muonekano mzuri, kufa na maradhi yanayotibika kwa sababu ya kushindwa gharama za matibabu. Kumbe haki yao unayo wewe, hutaki kutengeneza mazingira ikawafika wenyewe, umedhulumu. Ndo hao wanaoambiwa wanakula mali za watu kwa dhulma, anatumia nafasi yake vibaya. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Abdullah ibn Umar anasema ile mali inayolimbikizwa isitolewe haki yake ya kidini ya zaka ndo inaitwa kanzu, hazina. Na ile mali ambayo inatolewa zaka sio kanzu, ile ni mali halali iliyoridhiwa na Allah, na Allah anadhamini kuilinda na kuikuza. Lakini wanaolimbikiza bila ya kutoa zaka, bila ya kutumia kwenye njia za kheri, fabashirhum biadhabin alimin, wabashirie watacheka kidogo hapa duniani, lakini baadaye watapata adhabu inayouma. Uslubu tahakumi, hii ni njia, lugha ya lawama ya kuwaumbua watu. Wanaofanya hivyo si watu waungwana, si watu wazuri. Yaani maana yake anakusudia Allah kutupa ujumbe, akhbirhum, wajulishe. Bashir, neno bishara hutumika kwenye kheri. Ukimpa mtu taarifa njema yenye kufurahisha aliyokuwa hajaipata haijui, ndo unaambiwa unambashiria. Hongera bwana, nasikia umepanda cheo. Umembashiria, umemvujishia siri. Hongera bwana, nasikia umechaguliwa mara hii katika watakaokuwa wagombea. Ni bishara nzuri. Kwenye kheri halitumiki neno hili, mbashiria adhabu haifanani, lakini Allah huitumia mara nyingi. Kwa hiyo uslubu tahakumi, akhbirhum, wape habari, wajulishe, biladhabi alimi, kwamba watapata adhabu inayouma, fi dari ljahim, kwenye mji wa Jahim, motoni. Watafurahi kidogo duniani, halafu mwisho wa furaha yao chote walicholimbikiza wanakiacha hapa hapa. Bashrafu ataanza kuiona kaburini, na baada ya kufufuliwa ndo anaenda kukamilishiwa adhabu zake huko. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema wa innama qurrina baina alkanizina wa baina alyahudi wan nasara. Kwenye aya hii moja wameambatanishwa pamoja, kumetolewa taarifu Ya watu wenye kulimbikiza mali na Mayahudi na Manasara, wanawachuoni wa Kiyahudi, wanawachuoni wa Kikristo na watu wenye kulimbikiza mali, hata wakawa Waislamu, wamechanganywa pamoja. Taghlizan alaihim, Allah anawafokea, kaongea nao kwa lugha nzito kwamba haya matendo wanayoyafanya Allah muumba haridhiki nayo, na sio kwamba haridhiki nayo wakishaondoka hapa ya maisha, atawaonyesha wakirudi kwake. Wadalalatun ala anna man ya'khudhu minhum saht, dalili ya kwamba kile wanachokichukua kwenye hizo mali mali ni dhuluma au ni uovu, ni kwenye lugha aliyoitumia Allah. Lugha hii ni dalili ya kwamba kile wanachokichukua kwa watu kwa njia za dhulma, halafu hawakitendei haki, kile kinakuwa ni dhulma, ni uovu. As-suhtu ni kitu cha haramu. Wa aklihimu suht, wanalaumiwa Wayahudi kwa kula haramu, wanadhulumu mali za watu. Wa man la yu'ti min almuslimina min tibi malihi au min tayyibi malihi, na katika Waislamu mtu yoyote ambaye hatoi kwenye mali yake safi, anahangaika pengine kwa njia za halali, anafanya biashara au mfanya kazi, ana mshahara mkubwa, anatumia kwenye mahitaji yake ya lazima, na kingine anaweka hakiba, kingi tu kinabaki, lakini kinafikia kiwango cha kutoa zaka hatoi. Na kuna matukio yanakuja kwenye jamii yanayohitaji gharama, angalau msaada mdogo, pia hachangii mtu Muislamu, lakini bakhili kwenye mali yake, hata kwenye njia za kheri za kupatia thawabu haitumii. Na Muislamu mwenye tabia hiyo naye sawaun fi istihqaqi albisharati biladhabi alalim, anakuwa sawa sawa na hao kwamba anastahiki naye kuingia kwenye bishara hii ya kwenda kupambana na adhabu inayouma siku ya Kiyama. Kapewa, lakini alichopewa kapewa na maagizo vipi yatumie, hakubaliani na yale maagizo. Bakhili hatumii kwenye njia za kheri, anaingia hapo vile vile. Mbashirie naye adhabu inayouma. Lini adhabu hiyo? Sio hapa. Hapa mtu atajifurahisha mwenyewe, aone kapendelewa. Ndio wale wanaosema rabbi akraman fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama mwanadamu anapojaribiwa na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, mtihani wenyewe mgumu, fa akramahu, akapewa karama kama cheo, wanaamahu, au akaneemeshwa kwa mali, maisha mazuri, fayaqulu, binadamu huyu husema fakhran wa takabburan, anajifakharisha na kuonyesha kibri. Fayaqulu rabbi akraman, husema Mola wangu kanikirimu. Yani hivi vitu kaviweka mahala ndipo, yeye mwenyewe anajua wapi pa kuweka vitu kama hivi, anajivuna. Halafu baada ya kupewa na kujivuna havitendei haki hivyo alivyopewa. Wa amma idha mabtalahu, na ama binadamu huyu huyu akijaribiwa akapewa mtihani mwingine, faqadara alaihi rizqahu, Mola wake akamkadiria riziki zake akamfanyia kidogo, akapewa kiasi ya haja au chini ya mahitaji yake ya lazima. Hunungunika, akaomboleza, akalani. Fayaqulu, husema rabbi ahanani, Mola wangu kanidhalilisha. Usije ukamkumbusha swala, we bwana, time tayari bwana, we panaswalika, kaswali tu, mimi mwenyewe mambo yangu mpaka sasa hivi hayajakaa sawa. Sasa wewe usiposwali ndio yatakaa sawa? Yani hujifanya kama kwamba huyo Mungu mie hana habari na mie, mambo yangu napapatua mwenyewe. Kwa hiyo yeye hujituma huku na mambo yake, hata Mungu wake akamkasirikia kwa sababu anamlaumu, rabbi ahanani, Mola wangu kanitweza, kanidhalilisha. Kwa hiyo sina habari nayo mambo yake bwana, mie ananidharau kama hivi.
Binadamu hachukuliki. Maana yake akipewa hana shukurani, hashukuru kwa alichopewa. Akinyimwa hana subira, anafoka, anatukana, anaomboleza, mpaka huyo Allah mwenyewe anamshutumu na kumlaumu. Hachukuliki binadamu. Akipewa hashukuru na akinyimwa hasubiri. Kwa hiyo hata Muislamu mwenye tabia kama hizi walizonazo wanawachuoni wa Kiyahudi na Wakristo anaingia kwenye hukumu hiyo. Mbashirie na yeye adhabu inayouma. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, adhabu hii ataiona siku atakapochomewa hiyo mali yake kwenye moto wa Jahannam. Itachomwa moto kama inavyotiwa moto pasi. Fatukwa biha, halafu atapambanishwa nayo, atanyoshwa nayo kama pasi. Jibahuhum, kwenye nyuso zao, wajunubuhum, na kwenye mbavu zao, wadhuhuruhum, na kwenye migongo yao. Yani jabhatu ni paji la uso. Kwa hiyo sehemu hii ya mbele yote mtu atanyoshwa kwa pasi. Umetajwa uso kwa sababu ndo mapokezi. Wajunubuhum, atageuzwa na ubavu, ubavu wote huu atapigwa moto wa pasi ya mali yake mwenyewe. Atageuzwa na ubavu mwingine apigwe pasi yote kwa mali yake mwenyewe. Atageuzwa na kifudifudi apigwe pasi nyuma. Atafanyiwa hivyo motoni. Mali aliyoilimbikiza halafu hakuitendea haki, hakuitumia vizuri. Chochote ambacho Allah kakupa, halafu akakupa na maelekezo ya kukitumia. Umepewa akili, umepewa moyo, umepewa macho, masikio, lakini huvitumii vizuri. Na kama huvitumii vizuri, utakwenda kujibu masuala kwa nini ukakosa kuvitumia vizuri hivyo vitu. Umepewa lakini ukavimisuse, ukuvitumia ipasavyo. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, adhabu hiyo wanayoahidiwa itakuja kutendeka siku ambayo watachomewa hizo mali zao kwenye moto wa Jahannam. Yauma yuhma alaiha binnari, siku ambayo zitachomwa hizo mali zao kwa moto almustaira, ambao umechochewa ukachocheleka, umekolezwa ukakolea. Mali zao hizo zitapelekwa huko, zitachomwa, zitaunguzwa kwa moto. Hata tusbiha hamiyatan kawiyatan, mpaka ziwe zina joto la kutosha kama pasi, zinanyoosha mahala zinapowekwa mali hizo. Fatukwa biha, mikwatu ni pasi ya kupigia nguo. Fatukwa biha, watanyooshwa kwa pasi kwa kutumia hizo mali zao. Jibahuhum, sehemu zao za uso, na sio uso peke yake, mbele kote unapigwa pasi. Wajunubuhum, na mbavuni, kulia na kushoto, mote utanyoshwa kwa pasi hiyo. Wadhuhuruhum, na migongo yao nyuma, kote utanyoshwa kwa pasi ya mali zako hizo. Yani tuhraku biha, pataunguzwa kwa kutumia hizo mali zao. Aljibahu, nyuso zao, yani upande wa mbele. Waljunubu, na mbavu zao, upande wa kulia na wa kushoto. Wadhuhuru, na migongo yao upande wa nyuma wa mwili. Watachomwa kwa hizo mali zao bilkai, ambazo zitakuwa zimefanywa kama pasi. Watachomwa bilkai alaiha, watapigwa nazo hizo mali zikiwa kama pasi yenye moto. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud amesema, walladhi la ilaha ghayruhu, ninamuapa yule bwana ambaye hakuna mola mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki zaidi yake. La yukwa abdun bikanzin fayamassa dinarun dinaran. La yukwa abdun, Hatopigwa pasi mja yoyote bikanzin, kwa ile mali yake aliyolimbikiza. Fayamassa dinaran, fayamassa dinarun dinaran, halafu akagusa pesa dinari kwenye dinari nyingine. Maana yake wala dirhamun dirhaman, au dirhamu moja kwenye dirhamu nyingine. Walakin, lakini yusau jilduhu, yani ile mali yake alokuwa nayo hapa duniani haitoenda ikawa vile vile kama ilivyo. Kaacha huku dirhamu na dinari, hazitokwenda akhera dinari na dirhamu. Akaonyeshwa dirhamu zako ulizokuwa umeziweka akiba, ulipokufa umeziwacha hizi hapa. Lakini kitakachotendeka, maana hata sisi tunaambiwa tunaandikiwa thawabu na dhambi, lakini thawabu na dhambi huijui ilivyokaa. Na mtu tunaambiwa amali zake ataenda kupimiwa. Sasa amali nyingine ni za maneno kutamka, nyingine za matendo, zinapimwaje wewe hujui. Lakini ulimwengu wa sasa unatujulisha kwamba kuna vipimo vya aina nyingi. Watu wanapima sound waves, mawimbi ya sauti yanapimwa. Watu wanapima voltage ya umeme unapimwa. Watu wanapima uzito au volume ya molecule unapata. Kwa hiyo na amali nayo itapimwa. Kila kitu kinapimwa na kinajulikana kiwango chake, uzito wake, wingi wake, kila kitu kinapimwa. Kwa hiyo dhambi zako zitapimwa, thawabu zako zitapimwa, na mali yako kuambiwa utakwenda kufanyiwa adhabu nayo si lazima iwe zile zile coins, pesa au dhahabu na fedha. Kwa hiyo hutokwenda kupewa dirham zako na dinari zako, lakini yusau jilduhu, itakuzwa ngozi yake mtu iwe pana. Fayudhau kulla dinarin wa dirhamin ala hiddatihi, alafu kila kile kiwango cha dinari yake na dirham yake itawekwa usawa wa ngozi yake. Anajua mwenyewe Allah kuiformat, kuigeuza hiyo dinari na dirham iweje mpaka ihusike katika kuadhibiwa nayo. Wa khussat hadhihi al-amakin, mumetajwa mwahala humu kwenye mwili wa mtu, uso, mbavu na mgongo. Mmetajwa mwahala humu bilkai, kwamba ndimo mtakaponyooshwa kwa pasi. Lianna albakhila, kwa sababu mtu bakhili aliyekuwa hataki kujitengenezea hata yeye mwenyewe mambo ya fadhila, yeye mwenyewe pia mtu anajionea ubakhili, kuweka kwa ajili ya nafsi yake kesho pia anaona ubakhili. Sasa atakatajiwa sehemu hizo nne: uso, mgongo, mbavu zote mbili. Lianna albakhila, kwa sababu mtu bakhili, yara alfaqira, anamuona mtu fakiri mbele yake, yeye anazo kalimbikiza. Fakiri anapishana nao kila siku, lakini akimuona mtu fakiri kadiman, kaja mbele yake kulalamika shida, fayaqtabu jabhatahu, jambo la kwanza hukunja uso wake, huyo tena. Yani unafikiri hizi pesa mimi kama naokota hivi, kaja cha kwanza anakunja uso, ndo maana uso ukatajwa mwanzo, kisa kaja mtu kulalamika kwake shida. Fa idha jaahu, akija mbele yake, a'rada bijanibaihi, atampuuza kwa kumpa moja kati ya mbavu zake mbili. Anaweza akamsunaa akamkimbia kwa kulia au kwa kushoto. Ndio maana zimetajwa hizo sehemu. Fa idha talabahu, huyu mnyonge akisema amtafute, kaambiwa mzee katoka kidogo, basi nitamfuata, kenda wapi? Akimtafuta mnyonge anamtafuta huyu mwenye anayetamaa amsaidie shida yake. Idha talabahu biihsanin, anapomtafuta kwa ajili ya kutendewa ihsani ya uwema, Wallahu dhahrahu, huwa anamkimbia, anampa mgongo. Kwa hiyo ndo sababu zikatajwa hizo sehemu nne: uso wake anaoanza kuukunja, mbavu zake anapotaka kuescape alipo mtu mnyonge, na mgongo wake pale anapomkimbia akawa hana habari naye, mwambie ni sipo. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, alkayu inatokana na neno lile fatukwa biha. Alkayu maana yake kupiga pasi, fil wajhi, kwenye uso, ashharu wa ashna, ni jambo linalofahamika na ni jambo la kuumbua kwamba mtu kama anachomwa moto usoni sura yake itabadilika. Kupigwa pasi usoni, yani hii sura yake hii itakuwa inabadilika. Wa fi dhahri, na akipigwa pasi mgongoni, waljambi au mbavuni, alama wa aujaa, sehemu hizi huwa zitampa maumivu makubwa makali. Alama, atapata maumivu machungu, wa auja. Falidhalika, kwa sababu hiyo, khassaha bidhikri, ndo maana Allah akataja sehemu hizo nne. Min baini sairi al-a'dha, kataja hizo sehemu nne ukiacha sehemu nyingine za mwili, lakini kwa ujumla atachomwa mtu akiadhibiwa ni mwili mzima unapata habari. Hata ukiambiwa unakatwa kidole cha mguu bila ganzi, mwili mzima utataharaki kwa machungu. Lakini kuna sehemu hizo zimetajwa, na hizo ni kauli za wanawachuoni. Wanapofanyiwa adhabu hiyo huko mbele ya safari, watakuwa wanaambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, hizi ndo zile mali zenu mlizokuwa mnajilimbikizia. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni basi yale ambayo mlikuwa wenyewe mnajilimbikizia, matokeo yake ndo haya, onjeni. Yuqalu lahum, wataambiwa watu waliofanya makosa hayo, tabkitan wa taqri'an, kwa ajili ya kuwakatisha tamaa na kuwaainishia sababu ya adhabu yao ni kosa fulani. Hadha ma kanaztumuhu, hizi ndo zile mali zenu mlizolimbikiza duniani. Lianfusikum, mulikuwa mnajiekea wenyewe. Watu wana shida, nye mmelimbikiza tu vitu ndani. Inawezekana sukari hakuna, mtu kainunua nyingi kaiweka kwenye magodauni, anawataimu watu ili awauzie kwa bei mbaya. Unaona, kainunua rahisi tu, lakini anailimbikiza makusudi huko nje iadimike, awape watu shida. Watu shida ikiwakaa na kitu wanakihitaji, akitoa bidhaa yake itakuwa keshapandisha bei, apate pesa nyingi. Na Mtume jambo hilo amekataza. Hiyo ndio inaitwa hoarding, kulimbikiza mali ndani. Wewe ni mfanya biashara alafu ukasubiri iadimike, au ukatengeneza mazingira ya kwamba iadimike. Wewe ulinunua kilo shilingi 5, utakuja kuuza kilo shilingi 1500, sababu watu wanahitaji, watatoa tu pesa wanunue, wewe uwe tajiri, watu uwadhikishe. Kwa hiyo wataambiwa hivyo, yuqalu lahum, wataambiwa tabkitan wa taqri'a, kuwakatisha tamaa na kuwafahamisha kosa linalopelekea waadhibiwe. Hadha ma kanaztumuhu li anfusikum, haya ndo yale mliyojilimbikizia wenyewe. Fadhuqu wabala ma kuntum taknizunahu, onjeni adhabu ya kile mlichokuwa mnajilimbikizia. Wa fi sahihi Muslim, na imekuja hadithi katika sahihi Muslim imesema, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, la yuaddi zakata malihi, ambaye ana mali lakini hatoi zaka ya mali yake, illa ju'ila lahu yawma alqiyamati, isipokuwa mtu huyo hujaliwa kwa ile mali yake siku ya Kiyama, safaiha min nari, plates za moto, Mali yake inageuzwa plate, kama ya chuma, kama ya shaba, kama ya nini, za moto. Plate hizo, plate ni neno la Kiingereza, ni kama metal sheet hivi, nani, gamba fulani la chuma, imetengenezwa ile mali yake kama chuma fulani hivi ambacho kinashika moto. Fayukwa biha janbuhu, atapigwa nalo kama pasi kwenye mbavu zake, wajabhatuhu, na kwenye komo lake au paji lake la uso, na tumesema ni sehemu yake ya mbele yote, wa dhahruhu, na mgongoni kwake sehemu yake ya nyuma yote. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Zoezi hili atakwenda nalo kwenye siku moja ambayo makadirio yake kwa hapa duniani ni kama miaka 50,000. Yani miaka 50,000 ya hapa duniani wewe unapigwa adhabu hiyo, na hiyo inajirudia, maana huko kuna maisha hayana mwisho, maisha ya akhera hayana mwisho. Kwa hiyo siku moja kwa vipimo vyetu vya hapa duniani ni kama miaka 50,000. Atapewa adhabu hiyo hata yuqda baina alibadi, mpaka awe keshajilipizia kila mja ambaye alimdhulumu haki yake. Yuqda baina alibadi, mpaka pamalize kuhukumiwa baina ya waja. Thumma yura sabilahu imma ila aljannati wa imma ila nar, halafu ataonyeshwa njia yake, aidha ya kwenda peponi au ya kwenda motoni. Kwa mujibu wa hadithi, ina maana atafanyiwa adhabu hii wakati hajahukumiwa yeye wa motoni au wa peponi. Wengine wanaendelea kuhukumiwa, yeye anapata hiyo adhabu. Sasa kama itakuwa baada ya adhabu hiyo, na kwa mujibu wa imani yake na amali zake nyingine atastahiki kwenda peponi, atakuwa keshaadhibiwa. Lakini duration ya siku ambayo atafanyiwa adhabu hiyo ni kama miaka 50,000 ya hapa duniani. Naona kwa leo tuishie hapa. Aya inayofuata tutakuja kusoma darsa ijayo, na alafu tu kwa taarifa yenu, inshallah Jumatatu ijayo nitakuwa sipo darasani. Jumatatu na Jumanne nitakuwa sipo. Kesho inshallah nitakuja, lakini wiki ijayo sitokuwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min al-ahbari waruhbani, hakika ya wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi na wanawachuoni wa Kikristo, yani wasomi wao, wataalamu wa dini, la yakuluna amwala nnasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa batili. Anazikusanya za wanyonge wengi akatajirika yeye. Kwa upande wa Kikristo, mtu kumiliki kanisa ni asset nzuri tu. Mwenye kanisa ndo ananufaika, atakuwa na maisha mazuri, lakini wale memba wa kanisa ndio wanaomjenga yeye, wakamfanya awe na maisha mazuri. Anakusanya sadaka na hicho kinachoitwa zaka, fungu la kumi wanaita. Kwa wao mtu anatoa zaka yake fungu la kumi, 10%. Lakini sisi kwenye Uislamu zaka ni robo ya fungu la kumi. Kwao fungu la kumi zima, yani ukigawa kwa kumi, fungu moja katika kumi ndo zaka. Kwenye Uislamu ni robo ya fungu la kumi. Mali yako ukigawa kwa kumi, jawabu utakayoipata unaigawa kwa 4. Hapo ndo unapata zaka unayostahiki kutoa. Kwa hiyo wanakusanya mali za watu kwa dhulma, wanawachuoni wa Kiyahudi na wa Kikristo. Kwa hiyo Waislamu wasiige hiyo tabia. Halafu jengine wanalolifanya wanawachuoni wa Kiyahudi na wa Kikristo, wayasuduna an sabilillah, ile dini sahihi ya Allah wanaikataa, wanawazuia watu wasiamiliane na Mola wao aliyeumba. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, Na wengineo hawa ambao huwa wanalimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, na wakawa hawaitumii katika njia za kheri kwa mujibu wa maagizo ya dini. Fabashirhum biadhabin alimin, wabashirie watapata adhabu inayouma. Adhabu hiyo itatolewa yauma yuhma alaiha fi nari jahannama, siku ambayo watachomwa nayo, mali yenyewe itachomwa kwenye moto wa Jahannam. Fatukwa biha, halafu wanyoshewe nayo kama pasi. Jibahuhum, sehemu zao za mbele, wajunubuhum, na mbavuni mwao kulia na kushoto, wadhuhuruhum, na migongo yao. Watanyooshwa mote humo kwa mali zao, na huku wanaambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, haya ndiyo mlojilimbikizia wenyewe. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni yale mliokuwa mnajilimbikizia. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana sallim al hujjaj wal ummara ila baytika al haram والزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.